Okonji Madada. Jana nilikuwa nimekaa na jamaa wa Shabana. Ananiuliza, "Hey, ndugu yangu, Okonji ni Mluya ama Okonji anatoka Uhispania?" Namuuliza kwa nini? Ananiambia Okonji anakaguza wana ni Iniesta huyu. Nikamwambia, hata umeona huyu si Mkenya huyu. Huyu mama yake ni wa huko Hispania. Baba ndio Mluya kutoka wapi? Vihiga. Sharif Musa game ya jana peke yake, shots zenye alikuwa nazo ni 4, zote off target. Mpira ilipatikana Bonechare Primary School ambao Sharif Musa alipiga.
Nipe muda nijibu ndugu yangu.
Kama hujakutana na AFC Leopards pale Nyayo Stadium, usije. Pale ni balaa ndugu yangu. Pale kuja utakapokuja, lakini unajua pale hata aje Brazil, hata aje Barcelona ya zama zile za kina Ronaldinho Gaucho. Pale atakufa.
Mtoto hata ukiona amechukua kiatu yako anaruka nayo hapa nje. Huwezi mchapa. Unajua ataruka tu nayo na atarudisha. Hivi ni nini najaribu kusema? AFC Leopards wamechukua point 3 mbele ya Gor Mahia. Wanaruka tu nayo hapa.
Ladies and gentlemen, welcome back to Big Sports Africa. Happy New Year. Tunawaombea heri ya mwaka mpya. Rama,
Vipi bro?
Happy New Year.
Happy New Year to you bro.
Uko salama?
Kabisa.
Au kayamo?
Happy New Year bro.
Happy New Year.
Happy New Year too.
Sasa sijauliza brother yangu anaitwa nani?
Christian.
Christian.
Happy New Year.
Happy New Year bro.
Happy New Year too.
Mko salama?
Uko salama salamini.
Kabisa kabisa.
Mambo ya mpira inawapeleka aje?
Mambo iko shwari.
Mmevuka mwaka vizuri?
Kabisa.
Rama, najua sasa wewe umeivuka na furaha isiyo na kifani.
Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana afya na uzima ndo chanzo cha maisha.
Kuna mambo mengine yanayokufurahisha apart from uzima?
Yapo mengi bwana.
Kama ipi?
Yapo mengi.
Kama mambo gani?
Yapo mengi. Kama pira biriani iliyopigwa na timu yangu ya Leopards. Mambo yako mengi, magoli ya Argentina.
Alitoka nchi gani? Ulisema alitoka nchi gani? Nipe ile wimbo basi kwanza.
Mambo yako mengi.
Nipe ile wimbo kwanza tuanze nayo show.
Pira la Argentina chini ya kocha Ambani, pasi zimenona nona vikolo mbwenzo ndindindi, we ukinuna nuna Ingwe kwetu ni ushindi. Ingwe inasisimua, Ingwe inaburudisha. Ya salam.
Ndio huyo umemsikia Rama pasi milioni mwenyewe. Au kayamo? Nipe ile introduction kauma massive.
Kwenu wasikilizaji, karibuni ndani Big Sport, Big Sport Africa kwenye TikTok, Big Sport Africa, Facebook, follow us to enjoy mambo ya dimba. Mambo iko hapa, league bado first leg yaisha, uchochezi iko mingi. Kwa majina naitwa Eli Adero aka Ukayamo from Ochonyo Pasi, Kauma Massive, Kandiege Base, Raila Odinga Stadium, Kibiri ndio ward.
Umeona mwaka mpya amekuja na mambo. Christian, tuambie, ongelesha watu wetu hapa.
Kwa majina naitwa Christian. Kwa kijiji najulikana kama Mwanaingwe mwenyewe. Sisi ndugu yangu anasema, Rama anasema hata mkondo wa kwanza ligi hujaisha, lakini sisi tunasema tayari Ingwe ishachukua. Tumwambie FKF ianze kupaka rangi hiyo kikombe, ikae huko kwa Mudavadi kitungoja tu.
Wasikilizaji na watazamaji, mnasikia mambo yamechemka hapa, mambo yamechemka. Hakutakuwa kwa rahisi. Kuna watu wamebeba ligi kabla mechi haijamalizwa. Anyway, Rama, Ingwe fomu imekuwa hatari.
Naam bro.
Ukikuja ni viboko viboko tu.
Mimi natoa na nionya natoa kwa timu zingine. Kama hujakutana na AFC Leopards pale Nyayo Stadium, usije.
Umesema watu wa forfeit games.
Afadhali hivyo. Kenya kuja pale ufe, pale ni jehanamu.
Da. Na si watapigwa faini.
Wacha wapigwe faini, afadhali wapigwe faini shida ufe. Afadhali wapigwe faini lakini ubakie uwe hai. Pale ni balaa ndugu yangu. Pale kuja utakapokuja, lakini unajua pale hata aje Brazil. Hata aje Barcelona ya zama zile za kina Ronaldinho Gaucho. Pale atakufa.
Barcelona haifai ifanye kupigwa na Ingwe.
Barcelona ile kina Ronaldinho Gaucho, acha ya sasa, ya kina Ronaldinho Gaucho ile. Wanakufa pale.
Da.
Pale ni hatari bro, pale ni stima.
Watazamaji, mnasikia maneno Barcelona. Rama, una uhakika?
Basi mpigie simu kocha, pigie simu wale wasipige simu. Waulize wote wale kutana na AFC Leopards. Shabana, sijui Gor Mahia, sijui nani, Tusker, wote uulize. Changamoto changanya wote chawakula. Sikuwapiga niliwakula.
Umecheza mechi ngapi?
Mimi nimecheza mechi 16.
16. Na anayekufuata amecheza mechi ngapi?
Atajua mwenyewe. Moja kati ya mechi alicheza moja kwenye kesi. Na kuna mambo kesi inapokwenda, huenda wote wakanyang'anywa na mapointi. Sababu ya vurugu uwanjani Gor Mahia na Nairobi United.
Siku ile uliniambia ndugu yangu, huwezi kuhesabu mechi kipora moja kicheza.
Ukweli.
Maanake hesabu ile kitu ambacho uko nacho kwenye mfuko ndio chako. Leo hii shati ambayo umevaa, hii ndio shati ambayo unasema ni yako. Ile ambayo iko kwenye kabati sio lako kwa sasa.
Si ile pia ni yangu lakini ni venye nimeiosha.
Yenye umevaa hii ndio yako sasa kwa uhakika 100%. Sasa hii ndio unahesabu kwamba hii kweli hii longi ni yangu sasa.
Kwani zile ni za nani?
Kiatu hichi ni changu.
Zile ni za nani?
Leo ukifa na taifa.
Na nikifa nitavaa hii.
So ukifa utakuwa umevaa hizi, sio?
Nitavuliwa.
So kifo chako utapata kama ushavaa hivi. Hivi ndio vyako sasa. Kwa hivyo hesabu wale mambo ambayo uko nayo kwa sasa.
Shikilia hapo hapo. Kama Massive.
Yes.
Kiviviri ndio order.
Bwana, mambo iko kwenye hewani. Nasikia wengi wanajichocha, ligi imebebwa. Ligi haiwezi bebwa kamwe, na naomba mashemeji zangu wakae wakijua ligi haiwezi bebwa on the first leg.
Waambie.
Haijaifanyika tangu ligi ya Kenya ianze, tangu mpira iumbwe hapa Kenya, ligi haijaibebwa in the first leg. Na kongole shemeji, sahii mahali upo, kusema ukweli, hakuna ligi itakuwa competitive kama AFC Leopards wako mbele, Gor Mahia wako namba 2, ama Gor Mahia wako mbele, AFC Leopard number 2. That league is very entertaining and very competitive. SportPesa 2025, hii ndio league ina tamu zaidi ya league zote, haijaionekana kwa msimu nyingi yote.
Umesema kwa msimu nyingi chui amekuwa analala.
Hata nashindwa siku gani ati mara ya kwanza kuona AFC Leopards wamekuwa juu ya chui, imekuwa juu ya stuli ndefu.
Rama
Mimi nilikuwa nadhania kidogo, nipe muda. Nilikuwa nadhania wanachui kuwaga juu ya miti, lakini for the first time in history, ndugu yangu nadhania by the time amezaliwa sio 1997, na kama alikuwa amezaliwa before 1997 hakuwa amejua mambo ya boli. Na tafakari ya kwamba huyu ndugu yangu hajaiona AFC Leopards wakibeba kikombe. Leo hii kama kukua kwa first leg wameshinda Gor Mahia na points 3, wanasema ligi wamechukua. Mambo bado ndio sasa ligi imechukua mkondo wake, na unaona wanakogalo vile wamekaa hivi, ni vile tu wenyewe utelezi inakuwaga. Juzi tulienda pale kwenye mewa, na kwenye mewa unajua kwa mewa huwezi kimbia ovyo ovyo. Umbwa hata kama amekonda namna gani, huwezi ukamkanyaga mkia kwao na anyamaze. Kweli bwana Shabana alijaribu na kaninyima points 3, lakini nilimwambia hapa pia sitoki patupu.
Ndio.
Hauna history kamwe. The best unaweza fanya is the worst mimi naweza fanya. Ndugu yangu shemeji anajua, anasema amechapa Shabana, lakini alimchapa kama hardware imefungwa. Siku hiyo hardware haikuwa imefungwa.
Huyo Shabana alifungiwa wapi?
Kidogo kidogo.
Subiria, subiria, shikilia, shikilia hapo. Yeah. Christian, naja kwako Auka yamo kama masi. Niambie, Auka anasema tangu uzaliwe, tangu uanze kushabikia mpira, hujaiona timu yako ya Ingwe ikibeba kikombe. Ukweli uongo? Ndio au la?
Nimeona Ingwe ikibeba Nimeona Ingwe ikibeba Furaha Shield Cup.
Ndio.
Ligi.
Umeona Ingwe ikibeba ligi?
Inabeba huu msimu.
Umeona Ingwe ikibeba ligi?
Ingwe inabeba huu msimu.
Rama tulia.
Ingwe inabeba huu msimu naona.
Rama, Rama, tulia. Rama tulia, swali.
Subiri, subiri. Haitaki.
Ngoja kwanza.
Sikiza, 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 Rama, sikiza, sikiza, sikiza.
Dakika moja,
Sikiza, nakupa dakika. Sikiza, hili ni swali ambalo halihitaji kufikiria. Ni ndio umeona haujashuhudia.
Halina uzito wowote ama lile
Sijasema lina uzito, nimeuliza maana nilikuwa nataka asubstantiate ile ambayo Auka Yamo amesema. Sasa yeye ndio anaweza tutoa kwa hiyo kesi. Kusiwe mambo tunasema hapa ni ya uongo na kuna mtu ambaye anaweza sema hapana, hiyo ni ya uongo. Umeona Ingwe ikibeba ligi?
Ingwe inabeba huu msimu, nitaona huu msimu.
Wapenzi watazamaji, mnajua jibu. Mnajua jibu yake Christian.
Mbona
Niambie Christian, lakini Ingwe naona ni kama inawapea furaha sana, mmeanza kuvalia majezi. Hii majezi karibu miaka 20 na hamjakuwa mkiyavaa.
Kitu ya kwanza inafaa wa mjue, Ingwe is the only team with passionate fans. Ingekuwa shemeji ndiye amekawia hizi miaka zote bila kubeba ligi, haungemuona uwanjani. Ingwe watu wanaenda uwanja Ishinde isishinde. Kogalo ndugu zetu wasiposhinda hii game, next game unaona mafans watatu. Hata Dandora peke yake inashindwa kujaza. Hii Kogalo ya ndugu yangu hii. Kogalo hata Nyayo Stadium game ya mashemeji. Wao walikuwa home, lakini ukiangalia Blue Army ndio ilikuwa imejaa Nyayo Stadium.
Lakini hata hiyo mechi sisi tulikuwa pale uwanjani, Wanakogalo walijaa.
Mlikuwa watu wawili peke yao, watatu. Angalia sales tickets zilikuwa zimetoka upande gani?
Ukweli ni kwamba 3 quarters time ilikuwa ni FC Leopards.
Exactly.
Kakangu tulikuwepo huko na wewe.
Na nasema maneno mara Ghost Mulee alikuja kusema anapenda halaiki ya mashabiki sio vile wanakuja uwanjani. Na naibu wa mwenyekiti wa Gor Mahia alikiri kwamba mashemeji walikuja wengi.
Kweli.
Sisi ukiangalia wakati FC Leopards kwa nyumbani, ile hyping inakuwa top.
Kweli kabisa.
Dunia nzima inajua FC Leopards anacheza leo. Hyping.
Mpaka kule Argentina.
Sasa hawa Argentina, Brazil, Ujerumani, kila mahali unajua leo mnyama anacheza. Sisi tusaidie hawa ku hype mechi yao. Tunaelewa? Kwa hivyo sisi AFC Leopards ni taasisi moja kubwa sana. Na nakwambia historia inajirudia. Historia inajirudia. Kusema ndugu yangu, ngoja kwa ndugu yangu, leo kuna watu wanazaliwa sio? Kuna watazaliwa na kesho, miaka mingine watazaliwa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo historia inakuja sio mashabiki wa Liverpool wote walimuona Liverpool akichukua kikombe, sio?
Kweli.
Liverpool alikaa miaka 33 hajachukua ligi. Lakini alikuja sasa chukua ligi baadaye. Wale ambao walikuwa mzaliwa hawajaona waliona. Sasa tatizo liko kama hilo. Na msimu huu historia inajirudia.
Ilikuwa tu ni swali ndugu yangu. Mimi ni messenger, mimi usinipige.
Ndio nakwambia historia inajirudia. Matukio yote ambayo yalitendeka 1998 yanakuja yakijirudia. Napenda sana Ziko ZDK Ziko Otieno jana amesema matukio yote ya 1998 na amesema msimu huu FC Leopards inakwenda kuchukua ligi. Msimu huu. Huyo ni gwiji na ni legend wa Gor Mahia.
Na wasipochukua, maana haijafanyika bado. Nauliza tu.
Nakwambia bro, sisi tunajua ligi ya Kenya vizuri. Na tukifuata vizuri na tunaijua. Na nakuhakikishia hata Gor Mahia akishinda mechi yake ya ambayo ni moja ambayo tuko nayo. Sio itakuwa sasa itakuwa 30 ni magoli tofauti itakuwa ni magoli.
Ndio.
Sawa, maana sasa tuko sawa kila kitu. Lakini mimi niko mbele na alama 3.
Na alama 3 ndio.
Lakini ile goli alikuwa anashinda goli 10 zote ni Nimezirudisha zote.
Ushazirudisha zote.
So ninakwambia huwezi ukasema vile mambo matukio yote yalikuwa 1998 yalitokea. Gor Mahia mwaka wa 98 alikuwa na mechi ya kiporo dhidi ya Mafuko Bombers. Yeah, AFC Leopards alikuwa mbele na alama 3 mzunguko wa kwanza wa ligi. Sasa yanajirudia hivi. Na ukifuata historia ya klabu hizi mbili, historia inajirudia hivi. Ule anayejua historia ya timu hizi mbili ambaye alikuwa 1998 kina sisi tutakueleza matukio yote yalikuwa 1998 mechi kufika sasa hivi Dan Ogada Gor Mahia alikuwa na goli ngapi?
5.
Goli 5. Top scorer Gor Mahia kufikia sasa hivi ana goli ngapi?
5.
Matukio yanakuja yakijirudia yenyewe.
Bwana commentator.
Auka yamo. Auka yamo. Na unasikia Rama anasema matukio ya mwaka 98 yanajirudia. Unaonelea vipi? Kuna uwezekano Ingwe wakatoroka na ligi msimu huu ama waionelea vipi?
Asante sana bwana commentator. Swali namba 1 murwa sana. Umesema tu pale vizuri wakitoroka nayo. Hii ligi ya Kenya sio ligi ya kutoroka nayo. Kikombe iko pale juu ya meza. Mwenye atakuwa ameng'ang'ana. Unajua unaniweka na Ingwe. Ingwe hajui story ya kikombe. Uwezi uliza Ingwe kikombe inachukuliwa haji. Ingwe ameona kikombe lini mwisho? Ile kikombe Ingwe wanajua ni kikombe ya chai. Hiyo ni ukweli.
Ambapo pia ni kikombe, ambapo pia ni kikombe.
Ngoja. Lakini kama ni kikombe ya ligi, hii uliza mimi.
Nirudishe kwangu ndugu yangu.
Alafu hii ball saa hii hizi game, wewe unataka kuniambia hizo enzi FC Bomet walikuwa wamechapa Kogalo bao 4.
Nirudishe kwangu.
Tulia, tulia kwa mpole. Na naona hii mambo nikiongea inawasha vifua sana. Inachuna bwana Ingwe shemeji yangu kifua sana. Number 2. Ingwe saa hii vile amekuja, unajua kitu hujazoea. Hata ukinunua suti leo hii, unaomba tu sijui kesho niende nitembelee nani, kesho niende kanisa, siku ya sherehe inafika lini? Hajazoea.
Swali ni kwamba watakuona kifikio, watakuchukulia kwa taswira gani?
Kidogo nipe muda bwana commentator.
Watakuona kifikio.
Sikia, nipe muda bwana commentator.
Wacha malizie.
Ni mara ya kwanza Ingwe kuenda kwa Christmas wakiwa juu. Ndio maana yake unaona tena ni mara ya kwanza sasa hii imefanyika mara ya pili. Wakati wamechapa mtu bao 3.
Ai, mpaka watu nchi za nje wananipigia simu. Au ligi ya Kenya imeisha? Nikasema mimi nilichapa mtu ine. Na hata haikukaa ni kama nimechapa mtu.
Ukachapa timu gani nne?
Which means ni mimi nimezoea.
Ukamfunga nani nne? Ukamfunga nani nne?
Unaona? Mimi nimezoea.
Ukamfunga nani nne?
Na kidogo.
Ukamfunga nani nne?
Kwani mko kwenye hii ligi ya
Ukamfunga nani nne?
Wewe ndio ulipigwa na Epis Bomet.
Kwani mimi nakuuliza?
Epis ilikupiga 4. Epis ilikupiga 4.
Mimi FC APC ilinipiga 4-1.
Sema FC ilikupiga.
FC Epis Bomet.
FC ilikupiga.
Sio AP.
APS Bomet.
APS ilikupiga 4 ukiwa nyumbani, ukiwa home.
APS Bomet ilinipiga 4. Sikatai.
Ongezea ukiwa home.
Oh, bwana commentator, nipe security na kwa sababu naona mambo yamechacha.
Ndio, nimekulinda.
Nipe ulinzi kidogo.
Nimekulinda. Nimekulinda.
Hawa mandugu zangu najua wana makucha. Makucha yao ni makali sana.
Makucha ya chui.
Inaitwa mtele.
Makucha ya chui.
Makucha ya chui. Alafu wameniweka katikati lakini niko nao, nitapambana nao mpaka dakika ya mwisho.
Pambana.
Sasa juzi tukiwa Kasarani tulipiga bao ngapi? Tulichapa mtu 4.
Timu gani?
Najua Mungu kwa hii ligi. Tulichapa mtu 4.
Timu gani?
Timu gani?
Angalia, unajua vitu fanya
Ni Kariobangi Sharks.
wacha kupeana answer.
Wacha niwape.
Timu ijalipwa miezi 6 ndugu zangu.
Sikiza, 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 sikiza.
Sio, lakini sio Gor Mahia inafaa iwalipe.
Bwana commentator ni security.
Hata wamefungiwa nyumba.
Kama mwana spoti, mwana Gor Mahia, mimi silipi timu nyingine mshahara.
Ukweli kabisa.
Mimi siwezi ingia kwenye account ya nini?
Kwa masuala ya timu nyingine.
Makei Sharks niulize wachezaji wamelipwa. Hata sina haki kidogo kujua. Hata jana najua wali wachezaji wa Ingwe walipewa token, which is good. Sina haja hata kamwe kujua. So kuingia kwenye nyungu ya K-Sharks ati wamelipwa ama bado, hiyo sio kazi lako.
Kweli kabisa.
Namba 2, unaona Ingwe. Kitambo huyu ndugu yangu akomae mpaka afike hapa.
Ndio.
Hana historia ya hata ya kuguza, lakini natumai round hii utaguza kikombe. Huenda ukawa hata kama kidogo Rama, hata kama sio wewe utabeba, lakini kama ni mimi nitabeba nitakuruhusu uguze. Sababu hii umri yako kama hujaguza kikombe ni balaa. Kikombe yenye iko hapa Kenya. Namba 2. Mashemeji zangu hawawezi ringa sana. Hawajui hali ya Baringo. Hakuna siku utapata shemeji yangu ameruka hapa nje ya Afrika akajua hali ya mpira vile inakuwa nje.
Ndio.
Hapa vile tuko nao, mimi ndio mwalimu wao. Sababu wakitoka hapa wataenda kucheza ligi nyingine.
Ndio.
Huenda ukawa watarudi kwangu waniulize, auka watu wanaendaga aje huko? Huko nje kuko vipi? Hakuna siku AFC Leopards wamecheza Goodison Park. Hakuna siku hata wamehot kidogo kidogo.
Naomba nijibu hiyo. Naomba ngoja.
Utajibu, utajibu, utajibu.
Subiria. Subiria.
Ngoja kwanza.
Ndakumbusha.
Utajibu.
Ndakumbusha,
FC Leopards, AFC Leopards. Ngoja
Rama, Rama, sikiza,
ndakumbusha, ndakumbusha
kwanza
sikiza, sikiza Rama.
kakangu.
ngoja.
Umecheza
Sikiza, sikiza.
Ngoja kwanza, ngoja nijibu kwanza, ngoja nijibu
Continental.
Sikiza, sikiza.
kwanza. Muda wako umekuwa mingi sana.
Nitakumbusha, nitakumbusha.
Ngoja kwanza,
Sikiza Rama,
Nitakumbusha,
ngoja kwanza.
sikiza.
acha malizia.
Ngoja
Acha
Sikiza, sikiza, sikiza.
kwanza.
anamalizia.
Ngoja kwanza, faida mtazamaji.
Sikiza.
Ngoja kwa faida mtazamaji.
Sikiza, sikiza, sikiza Rama, sikiza. Kwa mpole.
Kwa faida mtazamaji.
Wakati wako haijafika.
Subiria, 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 subiria.
Kwa faida mtazamaji.
Subiria, subiria, subiria.
Kwa
Subiria nimalize.
Subiria.
faida mtazamaji.
Subiria.
Subiria.
Rama tulia, Rama tulia, Rama
Kwa faida mtazamaji.
Nakupa muda.
tulia.
Ngoja kwanza mwalimu.
Utanyamaza wewe hapana.
Rama tulia, namalizia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Namalizia.
Ngoja kwanza.
Nakupa muda. Nakupa muda.
Bwana commentator.
Ngoja kwanza.
Hizo allegation ni za
Nakupa muda.
Wacha nijibu yeye.
uongo.
Nakupa muda, nakupa muda, nakupa.
Wacha nimjibu yeye. Wacha nimjibu yeye kwanza. Wacha nijibu yeye.
Haya, jibu. Jibu.
Na kwa faida mtazamaji, AFC Leopards, they're the first football club in this earth kucheza na timu kutoka European, Ujerumani, Wolfsburg. Kama hana historia, nimemfunga Muhungu, nimetoka naye sare kule kwao. Sasa unaniambia Goodison Park bwana ni uwanja gani ndugu yangu? Mimi nimemfunga katika uwanja wa michezo Champions League.
Ushajibu.
Final.
Ushajibu. Nipe muda.
Tuendelee.
Hii ni wakati gani? Hali ya anga, hali ya mpira hubadilika. Mimi nasema mimi ndio niko na historia. Akienda kucheza na Hull City, Hull City leo hii.
Football made in Germany. Football made in Germany.
Tulia. Akienda kucheza nao, mimi ndio nina ujumbe. Aya, alafu sina muda hata kidogo, ni vile tu tuko kwa studio. Ni aibu kuongea na mtu, mpira ni pesa. Mtu hajauza mtu, hujanunua mtu. Biashara gani unafanya kwa hii biashara? Mimi ukiangalia jana nilisikia ndugu zangu wanasema, oh, mimi nirudi nicheze jana. Wananipatia, wananiinua juu. Mimi sifai kucheza hii ligi. Sababu ya nini? Wanajua mimi game yangu iko juu. Mtoto hata ukiona amechukua kiatu yako anaruka nayo hapa nje. Huwezi mchapa. Unajua ataruka tu nayo na atarudisha. Hivi ni nini najaribu kusema? AFC Leopards wamechukua point 3 mbele ya Gor Mahia. Wanaruka tu nayo hapa.
Wanaruka tu nayo hapa.
Bro, mimi nakwambia
Wanarudisha. Mpatie microphone.
Naenda kwanza kwa ndugu yangu Christian. Christian, umesikia mambo yamechemka. Unaambiwa kwanza hujashuhudia klabu yako ikibeba ligi. La pili, unaambiwa kwamba kama Gor Mahia itabeba utaruhusiwa kulishika. Lakini kama timu yako itabeba utafurahia.
Kweli.
Na unafikiria aje maneno haya?
Ndugu yangu hapa anapeana vitu za uongo kabisa. Kitu ya kwanza kusema ati mimi kama fan wa Ingwe sijaona Ingwe ikibeba kikombe yoyote.
Amesema ligi.
Oh, amesema ligi.
Yes.
Hiyo umeona?
Na hiyo ligi, ligi nimeona.
Mwaka gani?
Umeona?
Huu mwaka wa huu msimu naona Ingwe ikibeba.
Haijaisha.
Jambo la pili nataka niambie ndugu yangu, Ingwe iko na uzoefu wa kuenda mechi za nje. Ndio maana unasikia tukisema Cairo twasija. Yaani Cairo we are coming. Kwa sababu gani tunasema Cairo tunakuja? Ni kwa sababu tumeenda hiyo Cairo. Unasema hatuna uzoefu wa kubeba ligi. Nani mkufunzi wa AFC Leopards kwa sasa hivi?
Ambani, Fred.
Fred Ambani amebeba hajabeba?
Amebeba.
Nani mwenyekiti wa AFC Leopards?
Boniface Ambani.
Boniface Ambani amebeba hajabeba? Walibeba wakiwa wawili, ndio maana tumewaeka hapo waturudishie hiyo glory iliyokuwa ya siku za zamani. Na hii Gor Mahia imekuwa ikibeba kwa sababu gani? Gor Mahia imekuwa ikibeba kwa njia ambazo hazistahili.
Kama njia gani?
Gor Mahia, wacha nikwambie, saa hizi venye Owalo hata ametoka kwa serikali, basi wananyang'anywa, watakuwa wanaenda kwa uwanja na matatu.
Kama msimu gani? Basi sio ya serikali lakini.
Basi ni Owalo Foundation.
Lakini wale
Owalo hana pesa sasa, atatoa wapi pesa? Atauza basi yake.
Hawamiliki chochote.
Owalo alikuwa anasaidiwa na serikali ya Ruto, sasa ametoka kwa serikali, Gor itaanza kupanda matatu kama Kariobangi Sharks.
Una wakili? Uko na wakili?
Hawana.
Mimi mwenyewe wakili, mimi mwenyewe wakili.
Namuuliza wewe uko
Tulia. Mpe muda.
Subiri, uko na lawyer?
Mpe muda.
Kweli hawamiliki chochote.
Mpe muda Rama. Mpe muda.
Namuuliza hivi.
Hawamiliki
Tulia sana.
Kwa hiyo swala la kuchukua ligi,
chochote.
Subiri.
swala la kuchukua ligi
Yasema hivi, ndugu yangu anasema waloana pesa alikuwa anasaidiwa na serikali ya Ruto.
Ukweli uongo?
Namuuliza ana lawyer? Yaani akipata kesho court order anaweza enda ajitetee. Ndio, endelea ndugu yangu.
Tunaelewa ukiwa kwa serikali unapata ile financial muscles ya kusaidia ndugu zetu, na ndugu zetu walijua wao hawana chochote, ndio maana unaona hata logbook ya gari ijaandikwa jina ya Kogalo. AFC Leopards kabla tukue na hii skani ambayo tuko nayo, tulikuwa na basi ambao wasichana wanatumia kuenda nayo game. Wasichana wetu wanaenda na game.
alinunua sisi wenyewe.
Tulinunua sisi wenyewe 2008. AFC Leopards ilikuwa na basi. Ndugu zangu hapo akipanda City Hopper.
City Hope.
Mimi
Na hata sisi City Hopper mlikuwa mnatumia KBS inazungushwa hivi.
naomba kujibu. Naomba kujibu
Hawakuwa na basi.
Subiria.
Ngoja nimalize, nipe muda wangu.
Maliza nikujibu.
Kitu ya pili, Kogalo anasema mimi nimekuwa kama caretaker, kuchungia mwenyewe ploti akuja achukue nyumba. Si ni hivyo ndugu yangu, ana maana anasema hivyo. Na mimi wacha nimwambie siku zote caretaker ndiye anasikianga uzuri wa nini? Wa ploti kuliko hata mwenye ploti. Sasa caretaker yeye saa hizi ndiye amepewa nyumba kule Mukuru. Wakati serikali imejenga nyumba, caretaker ndio amepewa zile manyu.
Manyumba.
Kumaanisha nini? Ingwe nimekaa pale juu na sitatoka. Nimekaa pale, ukiangalia ile squad ambayo niko nayo saa hizi, niko na depth. Saa hizi niambie, unakumbuka kama kuna player anaitwa Alishula? Kuna mtu anakumbuka Alishula? Na Alishula was among our best defenders. Wakati alienda injury, hakuna mtu alijua FC itasimama. Angalia, wakakuwa na tamaa mingi, wakachukua nani? Defender wetu mzuri kabisa, ameenda huko ameshindwa kucheza. Kwa sababu gani? Gor wanatumia ile kitu ambayo Bayern Munich walikuwa wanatumia kule. Any player mwenye anacheza vizuri wanakimbililia yeye, wanachukua kuvunja nini opponent. But this time round sisi tumeamua kama AFC Leopards tuko na cubs wengi pale chini. Ukicheza tunainua mtu. Lwangu ndo huyo baba Kelly Okonji Madada. Jana nilikuwa nimekaa na jamaa wa Shabana, ananiuliza, "Hey, ndugu yangu, Okonji ni Mluya ama Okonji anatoka Uhispania?" Namuuliza kwa nini? Ananiambia Okonji anakaguza wana ni Iniesta huyu. Nikamwambia hata wewe umeona huyu si Mkenya huyu. Huyu mama yake ni wa huko Hispania. Baba ndio Mluya kutoka wapi?
Vihiga. Nikamwambia, nilimwambia Shama, lakini nilimwambia hivyo, nilimwambia baba ndiye ametoka, baba ametoka wapi?
Sio Vihiga, Shamakhokho. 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 Sio Vihiga.
Vihiga. Kwa sababu gani? Saa hizi hapa Kenya hakuna midfielder ambaye anaweza piga pass kama Okonji Madada. Wacha turudi engine ya timu. Tyson. Tyson, Tyson, Tyson.
Kila makati.
Hey! Tyson anapekua. Anaangalia mtu mahali amesimama. Akiangalia Kinyanjui ameweka. Huku nyuma akiangalia Madada amesimama vipi, anamwekea. Senyenjo anaambiwa malizia. Angalia Gor Mahia. Wanajiita Sharifu Musa. Ati sasa ndio star. Sharifu Musa game ya jana peke yake, shots zenye alikuwa nazo ni 4. Zote off target. Mpira ilipatikana Bonchari Primary School ambao Sharifu Musa alipiga.
Nipe muda nijibu ndugu yangu. Nipe microphone nijibu.
Ati vile ilipatikana wapi?
Bonchari Primary School.
Ilikuwa imetoboka ama?
Inaitwa Bonchari, sio Bonchari.
Ni sawa, mimi ni Mluya, mimi si Mkisii, pronunciation itanishinda, lakini si unaona hata yeye mwenyewe anajua penye mpira ilipatikana.
Anajua mali mpira ilipatikana.
Amejua penye mpira ilipatikana.
Hiyo mbele kuna huko ya watazamaji.
Na ni wa Gor Mahia huyu, anajua.
Watazamaji.
Mpaka alienda akaconfirm spelling ya hiyo shule.
Watazamaji.
Akajua.
Watu wa Shabana mpira yenu kuna uga wa yamo.
Sasa sikiza ndugu yangu. Oh, kuna mambo mawili manne na
Auka yamo. Subiria kwanza nikuulize swali Auka yamo. Number 1.
unipe swali komendena, swali ndio hii.
Nakupa tu.
Swali ndio hii. Nipe nimalizane na hii kwanza.
Subiria.
Bani
Nakurudisha kwake. Mimi nataka ujibu vitu na kupangia vitu ambazo amezisema ambazo nataka uzijibu. Number 1. Amesema Sharifu Musa alikuwa na 4 shots off target na moja tu.
Wacha umeenda mbali.
Subiria, Auka yamo, subiria. Na huyo mpira ilipatikana, amesema Bonyanchari, na wewe ukamcorrect ukasema ni Bonchari, kumaanisha kuna ukweli mpira ilipatikana hapo na unajua hiyo story. Ukweli uongo?
Uongo mtupu. Mambo ya hiyo mpira iko hivi na ieleweke kwenye mtandao vizuri. Wanashabana walichukua mpira wakaficha. Hakukuwa, tulia. Hapo yeye hakukuwa huko.
Ikabaki Bonchari, walificha Bonchari.
Mpira ilifichwa Bonchari ikifanyiwa mazinga wimbwe. Yeah. Na wakati Musa Sharif amepiga mpira nje. Na hivi ndio maana yake tulipiga draw. Wakati Musa alipiga mpira nje towards that direction. Mpira yenye ilitoka ilikuwa white and red. Yenye ilirudi ndani ya uwanja ilikuwa white and pink. Yes, we know haukuwa hapo. Mimi nilikuwa Kisii.
Kwa hivyo watu wa Shabana mpira yenu kuna uga wa yamo walificha mpira baada ya pasi tena off target.
Kidogo, kidogo. Kidogo, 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 nipe muda. Swali ya pili. Swali ya pili. Ndugu yangu amesema ati patron wetu Eliud Owalo alikuwa ndani ya serikali.
Kweli
Ndio maana yake tulikuwa tunapata matunda hizi. Speaker wa National Assembly anatoka pande gani? Hapa.
sisi hatutegemei
Nataka
Kidogo,
wanasiasa.
nimjibu.
kidogo, kidogo,
Hatutegemei
Nataka nimjibu.
nipe muda, nipe muda.
wanasiasa. Hatutegemei wanasiasa.
Nipe muda, nipe muda.
Subiria.
Kama nikukuwa ndani ya serikali bila manunguniko, Prime Minister, position ya Prime Minister, position ya Prime Minister na position ya Eliud Owalo, ya nani iko juu?
The Prime Minister.
Kama
Kenya hatuna prime minister.
Ndio Prime Cabinet, hiyo tu ni jina tu wamebadilisha.
tulia. Prime Cabinet sawa. Ni bwana Musalia Wycliffe Mudavadi. Mahali wanataka kwenda kusherekea. Mbona uende usherekee kwa mtu mkono kamu?
Naomba nijibu swali.
Subiria.
Kidogo kidogo. Kama huyu ako ndani ya serikali au wawili. Boni Khalwale ako ndani ya serikali, anaona mpira, anaona ng'ombe, anasahau mpira. Boni Khalwale ako ndani ya serikali.
Khalwale ni senator.
Hawa sawa, sawa, lakini ana support government. Kwa chama gani? Upande mrengo gani? Kama ni kukua upande ya serikali, wenye wangekuwa wanajivunia ni hawa. Lakini prime cabinet atoboki ni ngati. Aya, hiyo
Nipe microphone ndugu yangu.
Subiria.
nimejibu kidogo,
Mimi mbona
Nakuja kwako ukimaliza.
sijamalizia. Sijamalizia. Number 2, amesema vizuri. Saa hii, leo hii vile tunaongea, wako na midfielder, ametaja Tyson, sio? Tyson, sisi ndio tulichukua ndugu yake Austin na tukamwambia kidogo, sikiza, tukasema bwana Austin, kidogo kidogo kidogo.
Nani alitengeneza? Nani alitengeneza Austin?
Unajua hawa ndio walitengeneza, ama kina Mbani ndio walitengeneza Austin hapa.
exactly. Ambani wa timu gani?
Tulia, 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 najibu mashtaka.
Ambani wa timu gani?
Tulia. Bwana commentator, nipe security kidogo.
Endelea.
Makucha inakuwa nono na ni ndefu.
Endelea ndugu yangu. Endelea ndugu yangu.
Number 2, hao ndio wali nini? Sisi Tukasema wale ni mashemeji. Austin, umeona vile Austin alikuwa hapa Gor Mahia. Austin alikuwa anacheza pale Baba Dogo. Hii ni mbegu ya Austin, tukamwambia nacha vijana. Nacha vijana ndio vijana waweze wainuke. Vile vile wewe pia uliinuliwa. Na ndio Austin akakuja ka nini Tyson. Wewe kwenu kama wewe ni firstborn na wewe unajua wewe unasoma vizuri. Ni nini unatakia your siblings? Unataka wafuate mkondo hiyo hiyo, masaa zingine unawakalisha chini.
Hizi ni hadithi za paka na panya.
Kidogo, tulia, tulia, tulia.
Hizi ni hadithi za paka na panya.
Subiria, subiria, subiria Rama.
Namalizia Rama. Hii ni ukweli mtupu.
Ukweli gani?
Uliza Austin, uliza nani, uliza Tyson.
Endelea.
Number 2. Wamesema Ambani na the same Ambani na Mariga. Au walikuwa kuwapi? Au walibeba hii kikombe. Lakini wakati walibeba hii kikombe, number 1 hawakubeba sababu walikuwa AFC Leopards. Ile vikombe hawa wangwana wamebeba. Wamebeba sababu walikuwa national team.
Huyo amechanganyikiwa, nataka nimjibu kidogo.
Kidogo, kidogo.
Acha kudanganya, acha kudanganya, usidanganye wasikilizaji.
Kidogo, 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 utanijibu Rama, tulia.
Usidanganye wasikilizaji.
Subiria, subiria,
Namba
Usidanganye wasikilizaji.
subiria, subiria, subiria kidogo.
atanijibu.
Narudi kwako, narudi kwako. Unataka kujibu, unasema anadanganya.
Anadanganya wasikilizaji. Kwanza kabisa, FC Leopards sio timu ya kutegemea wanasiasa. Sisi FC Leopards is a republic.
Lakini ndugu yako ndiye amesema.
Ni kuna watu ambao kwamba wanaiown wenyewe, ambao ni sisi members na fans. Unaelewa? Hata hatulazimishi kina Mudavadi kuja kusaidia timu. Wao pia ni members wa club. Wakitaka kuja wakuje, lakini sisi kivyetu kama sisi basi yetu ya kwanza ni sisi members wenyewe tumenunia timu.
Sawa.
Exactly.
Bila hesabu yote ya mwanasiasa wowote. Si kipindi hicho Mudavadi alikuwa kwenye serikali?
Ndio.
Alikuja usaidizi wake. Sisi AFC Leopards ni timu ambayo kwamba hata ukiangalia mashabiki wa AFC Leopards, hautasikia mashabiki wa AFC Leopards wamelipiwa basi wameenda.
Sijibu imepatikana.
Utasikia.
Jibu simepatikana, nipe muda.
Sisi tunajipanga wenyewe, maanake tunajua hii timu ni yetu.
Wakati ilikuwa wangu bwana Komete.
Hatuna mtu mwingine atoke nje akuje atusaidie. Sisi wenyewe tunapambana na hali yetu, hatutaki hata mambo ya wanasiasa. Sisi ni timu ambayo kwamba tunajitahidi kivyetu sisi, tunajiamini sisi kama mashabiki na sisi kama wanachama wa klabu ya AFC Leopards. Sawa?
Ndio.
Jambo la pili, nataka nimwambie kitu moja. Ambani alichukua ligi ikiwa AFC Leopards second top scorer wa Kenya Premier League.
Ulikuwa umezaliwa?
Na ndugu yake ndiye alikuwa top scorer.
Jambo la kuzaliwa si swala.
Ulikuwa umezaliwa?
Nimemwambia kuna watu wanazaliwa leo lakini kesho watakuwa mashabiki wa hizi timu,
Lakini najua.
Sawa.
sio?
Ndio.
Huwezi kwa hukumu na yote hii ulikuwa ukuwepo.
Ulikuwa.
Lakini sote katika mpira huu tunaishi katika mpira wa historia.
Ndio.
Na alikuwa amezaliwa 97, alikuwa amezaliwa. Lakini leo hii mbele ya kamera hii nikimwambia kwenye kikosi cha Gor Mahia anatapika minyoo kwanza.
Nipe muda.
Sasa nakwambia ndugu yangu, nataka nikwambie Uka, FC Leopards ni klabu ambayo kwamba inajitegemea yenyewe.
Ndio.
Ina wanachama na hakuna klabu katika nchi hii ya Kenya ina wanachama ambao wamejisajili wengi kushinda FC Leopards.
Ndio. Asante.
Haya.
Haya, au kamalizia.
Namalizia upande ndugu yangu. Na bado narudi hapa.
Rudi hapa tu.
Rama anasema uvumi na vipindi. Ndugu yangu, hizi vilabu hatupendi kabisa zikuwe community club. Mimi najua hata hapa Rama kusema ukweli ni vile anasahau. Hata Sakaja at some point amesaidia hata Gor hii tunaongelelea juu yake. Amesaidia hadi AFC Leopards.
As a member of AFC Leopards,
Tusi mahali popote kidogo, mahali popote mtu amefanya uzuri, tuseme hata yeye mahali yupo atajivunia enyewe, kumbe nili give back to the community. Mtu asaidie hizi club sababu yeye ako kwa serikali.
asikudanganye mtu.
Mtu ana
Wanasiasa wanasaidia hizi klabu kuunda daraja yao ya siasa ya nyingine.
Exactly, for political gain.
Na nataka nimwambie huyu, hata kina Mudavadi wakisaidia AFC Leopards, they are registered members of AFC Leopards.
Thank you. The same same. The same same. Hata Raila marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa member wa hii club. Na vile alikuwa member ya hii club, unataka kuniambia hata hatakuwa anasaidia AFC Leopards, hata Harambee ikikuja, these big clubs, ukweli usemwe, tumepewa support na hao wanasiasa. Na watupatie support kama wanasiasa, wanatupatia support kama members of the club. Hata huyo Walo unasema, Owalo ni member. Hata ukienda kupiga kura, huenda ukawa maybe ameshikana sababu ya mambo mbili, lakini atakuja pale kupiga kura sababu yeye, unajua hizi ni kazi. Kando na hiyo, unapata wanapenda mpira. Kuna viongozi wengi hawapendi mpira, lakini bado anaweza kukupatia usaidizi, lakini hautamuona kwenye uwanja.
Mambo ya mpira fuatani na tunawajua ni wengi, hakuna haja kuwataja. Na ya mwisho na kujulisha ndugu yangu, hizi mambo ya mpira hatuwezi weka is a community. Tunataka, na hiyo ndio ndoto yetu, tuende mpira ni biashara, na tukiweka mpira ni biashara, mali uzuri iko, tuseme mali nasifu leo hii mafans wa Ingwe, nikianza na wana Ingwe, ile ukakamavu ya usapota wa futboli wako nayo, na sifu pia wana Gor, ile ukakamavu. Tunatoka kwa ile ujinga ya kitambo ilikuwaga ati baada ya game lazima tugwarane kidogo. Umeona juzi, na sisi hizi vilabu mbili ndio zimeonyesha ishara njema, ishara njema ya football ndio hizi klabu mbili. Na hizi vilabu leo kama wanachukua uongozi pale, lazima ligi ikuwe competitive. Na hizi vilabu mbili, saa zile moja iko chini, huyo mmoja mwenye ako chini, wakikutana kuna high chances mwenye ako chini apige mwenye ako juu.
Asante sana. Rama, nataka sasa tuangalie mechi kati ya Ingwe na Tusker na fomu ya Ingwe. Najua mmeshinda mechi mbili mfululizo na mlikuwa mmepigwa hiyo mechi ya tatu kabla hizi mechi mbili. Tena mlikuwa mmeshinda mbili zingine. Kwa mechi tano mmeshinda mbili, mmeshinda nne, mmepigwa game moja. Mechi ya Tusker uliona vipi na ni nini unafikiria Ambani anafanya tofauti na makocha wengine ambao wamekuwa Ingwe? Maana naona Ingwe wanacheza mpira mzuri sana ya kupendeza.
Kwanza kabisa mjue kwamba Fred Ambani ni Pep Guardiola mwembamba. Ana mbinu zaidi ya milioni 297, mbinu za kimpira peke yake. Kwa hivyo makocha wengi kabla wacheze AFC Leopards wanakuja pale uwanjani eti kusema Ambani anacheza namna gani, step form yake ni gani, wanajichanganya akili. Maanake kocha wote ambao amekuja pale amekufa. Anakuja anapata mbinu ambayo amechukua katika mechi ambayo alitizama ni mbinu tofauti na mbinu nyingine. Kwa hivyo Fred Ambani ni kocha ambaye kama ukimwangalia ana mawazo mengi sana ya kimpira. Na ana wachezaji ambao kwamba wana ile uwezo wa kucheza ile mfumo ambao kwamba yeye mwenyewe anataka. Kwa mfano ukiangalia kila namba pale AFC Leopards ina takriban watu wawili na wote ni stima. Sasa pale kuna competition ambayo iko juu. Wale vijana ambao ni wachanga na wana hamu kabisa ya kucheza na kupata matokeo mazuri ili pia wao nao waandikishe historia. Maana ukiangalia kama vilabu hizi vitatu hizi kama Gor Mahia, Shabana, FC Leopards, ni kilema kwamba kila mchezaji anataka aje aandikishe historia yake. Kwa hivyo vijana wetu ambao kwamba umeona kwa sasa wameona kwamba tunaweza. Na nitakurudisha nyuma kidogo, wakati Leicester City alikuwa anaongoza ligi, watu wengi wakasema watachukua.
Ndio. Hawezi chukua.
Ikaenda pole pole, au first leg watakuwa washapigwa, second leg hawataongoza, lakini wakaenda wakaenda. Hakuna kitu kibaya kama upigane na mtu kwamba atakupiga ngumi moja, kumbe naweza kumshinda huyu.
Naweza mpiga huyu.
Sasa kile kitu Ambani ambaye anajenga, kwanza ameunda confidence kwa wachezaji wake na kuonyesha kwamba tunaweza. Jambo la pili, nishukuru sana ofisi kuu ya AFC Leopards ambapo wamefanya juhudi kubwa sana ya kuleta wachezaji pamoja na kuonyesha kwamba tunaweza na kwa support na kila kitu ambacho mchezaji vile wanavyostahili kuwekwa kimchezaji wa kimpira. Kwa hivyo ofisi kuu imefanya kazi nzuri na imesupport benchi kuu la kiufundi, na huo ndio mpira ambao unatakikana. Jambo lote linafanyikana, unajua timu mingi za Kenya zinaharibu, maana zinafanya mambo chini chini, ufisadi na kila kitu. Lakini nataka niwapongeze sana zaidi ofisi kuu ya AFC Leopards ikiongozwa na mwenyekiti Boniface Ambani na naibu na SG na Mr. Mulindi na treasurer wetu Mr. Lime ambao wamefanya kazi nzuri sana, na CEO na Mai wamefanya kazi nzuri, wameleta watu pamoja, wameleta jamii ya AFC Leopards pamoja, na unaona matokeo ambayo yanakuja. Na nazidi kuambia mashabiki wetu AFC Leopards, umoja wetu ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi na upendo wetu ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi, tuzidi pamoja, maana kwa sasa kipindi hichi ligi inapoelekea, kama vile Uka amesema, mzunguko wa pili unaenda kuwa mgumu zaidi. Kwa hivyo ni sisi tutashikamana kwa pamoja na mapenzi yetu kuendelea mbele. Jambo lingine pia ningependa kupongeza shirikisho la kandanda nchini, maanake wanavyopanga ratiba za mechi kuna tofauti kubwa sana na sahia na kitambo. Na pia hapo pia nataka nikirudi katika AFC Leopards, nashukuru sana wale legends wetu kina Agrippa Nyanje, Alan Wanga, kina Morris Sunguti, kina goalkeeper ule Mhanji, wote ambao wanakuja na wanaambia vijana kwamba historia ambayo kwamba tumeandika katika klabu hii kwa miaka yote ndio imetengenezwa, ninyi nyote pia mnaweza Nyinyi pia katika umri wenu mna future nzuri na mnaweza mkaandikia historia katika klabu hii kubwa ya AFC Leopards. Kwa hivyo tunakwenda katika mwendo mzuri, na nakwambia ligi hii baba tunakwenda kuchukua. Mechi ya jana ya Tusker. Tusker kwanza kabisa walijichanganya kabisa, wenyewe walijiingiza kwenye kisu. Tulitamani waje kwenye kisu, wao wenyewe walijiingiza kwenye kisu. Maana mechi hii ama kwa ndoto waliota ndoto za kuku kukojoa. Waliota ndoto za kuku kukojoa. Wakasema tukopeleka pale Nyayo Stadium tutawafunga. Si mtu amejileta kwenye kisu. Si unakumkaribisha vizuri. Kwa hivyo Tusker jana wenyewe waliingiza, walifanya madhambi wakajipata wameingia jehanamu. Ni maana kwenda pale Nyayo Stadium pale ni jehanamu, pale unaadhibiwa, unahukumiwa, alafu unatupwa kwenye moto unaungua. Ndio AFC Leopards ya sasa. Nilikwambia hapo awali hata ile Barcelona ya kina Ronaldinho Gaucho kumfunga chui hii ndio sidhani.
Christian,
Are you sure iende tu round?
Christian, nataka unafikiria ni nini inaendelea katika klabu ya Ingwe na motisha imetoka wapi? Na ukiangalia vile Ingwe wanacheza, wengi wetu ambao tumeangalia mpira wa KPL kwa muda mrefu hatujazoea Ingwe kucheza wanavyocheza saa hii. Wanacheza mpira unaofurahisha sana. Hata kama wewe sio shabiki wa Ingwe, ukae chini uone Ingwe wakicheza, unatabasamu, unasema kuna kitu kinaendelea katika hii klabu.
Utafurahia.
Ni nini unafikiria Ambani amebadilisha kwenye klabu, na kwa nini ilichukua muda mrefu kabla Ingwe kugundua kwamba ni Ambani wanafaa kumweka kwa maneja wenu?
Kitu ya kwanza ni goodwill ya top leadership ya club. Without goodwill ya top leadership ya club, hii haingewezekana. Kumbuka msimu jana huyu huyu Fred Ambani ndiye alikuwa ameshikilia AFC Leopards baada ya kumfurusha kocha. Baada ya Trucha kuondoka, tulimwacha nani? Fred Ambani akiwa hapo, lakini hakukuwa na hiyo mazao mazuri kama sasa hivi. Hiyo inakuambia nini? Leadership ya juu ambayo inaongozwa na Ambani ndugu yake iko na ile malengo mazuri kwa timu. Angalia kutoka hapo nyuma, AFC Leopards wakati wa Shikanda imekuwa case in case out, kesi kotini, kesi nyingine kotini. Lakini tangu hiyo ofisi ingie katika, tangu hao viongozi waingie katika ofisi, hatujaona kesi hata moja ikipelekwa mahakamani. Hiyo inakuambia nini? Inakuambia hawa jamaa venye waliingia kwa ofisi walijaribu kutoa ile uozo ambao ulikuwa katika AFC, wakaanza kuleta new breath. Na ukiangalia jambo la pili ambalo walifanya, immediately waliingia, walianza kuleta legends back to the team. Legends wa AFC walikuwa wamefukuzwa kwa timu. Ulikuwa unaona hata legend anakuja stadium lazima alazimishwe kulipa gate. Lakini tangu hawa majamaa waingie kwa hii ofisi, legend amepewa card ambayo akienda nayo game halipi game, hata kama ni wapi hatalipa. Ako na through pass ya kuingia kwa uwanja. Legends wamepewa access ya kuingia training ground. Legends anaingia training ground, anapea vijana motisha, anawaambia ABCD. Unakumbuka kitambo kulikuwa na ile ukosefu wa nidhamu kidogo kwa players. Hiyo kitu imepungua kabisa. Kuna wakati AFC Leopards unapata mchezaji amepatikana Kawangware na game ni kesho. Vitu kama hizo saizi hatuzisikii. Ungepata sijui kuna Luhya Night mahali players wa AFC wamepotelea pale na tuko na game weekend. But ukiangalia overall discipline imefanya nini? Imekuwa juu sana. Angalia hata players wakipigwa sub. Angalia msimu jana, player alikuwa anapiga sub anarusha mikono. But sasa hivi player anapigwa sub, tunaongoza magoli 3, player anakimbia kutoka kwa uwanja, hatembei. Hiyo inakuonyesha nini? Mentality na discipline wise ya timu imekuwa juu sana. Turudi hapo kwa players. Recruitment. Who are we recruiting as AFC Leopards? Angalia huu msimu tumerecruit nani? Tumeleta mzee wa Madoba, Kinyanjui. Tumeleta Tyson pale katikati. Tumepromote vijana wadogo kama Lwangu. Tumeendea Uganda, Senyonjo. Angalia mambo ambayo anafanya. AFC Leopards tumekuwa tukisign deadwoods seasons ago. Tumekuwa tukisign deadwoods. Unapata mchezaji anakuja, anakaa AFC. Tumekuwa na wachezaji wengi sana ambao hawana nini? Hawana kazi. Kuna time tulikuwa mpaka na wachezaji 45. Lakini hawa wachezaji 45 hata kupata first starting 11 ilikuwa shida tupu. But saizi tuko na wachezaji wachache, lakini ukiangalia mchezaji akiwekwa hapo anafanya maneno. Leadership inaanzia hapo kwa ukapteni.
Angalia captain ni nani saizi? Omune. Omune ni captain lakini hafanyi nini? Hautamuona kwa uwanja kila wakati. Watu watauliza mbona akapewa captain? Ni kwa sababu ya leadership qualities. Ule jamaa akiwa pale pale kwa bench, kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anaangalia, akiingia kwa uwanja anabadilisha. Casey Odhiambo. Casey Odhiambo last season yote kila mtu amemzoea kama defensive midfielder. Saa hizi Fred amemrudisha kuwa nani? Center back. Pea Casey mtu yoyote, hata kesho ambia Ambani game ya weekend ya Peace Bomet anipee mimi nicheze na Casey, Casey atasimama. Kumaanisha nini? Casey mahali popote unamchezesha yeye bora ako kwa uwanja. Jambo la pili, players wako ready. Angalia hii game ya Tusker. Tumeambia Aguero akae bench, tukaleta mzee wa Madoba akaanza. Uliona vitu ambavyo mzee wa Madoba alifanya. Pace iko juu sana. Jambo lingine ambalo linachangia hii timu kukuwa na performance ambayo iko juu sana ni the 12th man, mafans. Hii timu ikicheza mahali popote hautakosa fan wa Ingwe. Game ikuwe weekday, game ikuwe weekend, utapata mafans wametembea. Tulikuwa na game Gusii. Game ikaahirishwa, then all of a sudden tunafikiria tunakuja kucheza hapa Nairobi na Mathare, kidogo akaamua on Monday game itakuwa Wednesday. Nilifurahishwa sana mimi, nilihudhuria hiyo mechi. Kufika pale nafikiria labda nitakuwa peke yangu, napata niko na mashabiki wa FC zaidi ya 20 pale. Hiyo ni kuonyesha nini? Wachezaji na mafans wanajitolea kusupport hii timu. Na mimi nataka niambie watazamaji na wasikilizaji ya kwamba this is the season ambayo tumekuwa tukingoja kama wana AFC Leopards. Everything is written. The gods of football wako na sisi. Hii hata miungu wenyewe wa soko amesema ni msimu wa Chingwe. Chingwe wakati tulikuwa tunacheza na Kariobangi Sharks pale Kasarani.
Ndio.
Kama unakumbuka huo mpira. Chingwe tulitangulia kufungwa na Kariobangi Sharks. Na Kariobangi Sharks wakaenda wakaweka ukuta. Ilitokea kidogo hivi waokote ndani mabao mangapi? Hata kama tulitoka draw. Tukicheza na Shemeji, Shemeji aliweka basi. Gods of football wanatembea na sisi. Injuries zetu zimeanza kupungua. Ndio huyo Alishula amerudi. Hata kama Mugana ameenda, lakini angalia pale mbele bado tuko na nani? Tuko na Aguero, Senyonjo ndio huyo amerudi, Omune ndio huyo ako hapo. Tumekuwa team ambayo tuna release deadwood. Umeangalia leo tumeachilia nani? Huyu defender wa Tumemwachilia kwa sababu gani?
Maker.
Hatuoni kazi ambayo atafanya nini? Atafanya pale FC Leopards. Tumemwambia enda jaribu Gor Mahia, ndio inapenda kuchukua kila mtu. Wakiona mtu anajaribu kucheza vizuri anamchukua. Tumemwambia jaribu Gor Mahia na ujaribu labda Tusker. Na maybe Nairobi United pia wako na tamaa kama ya ndugu zetu Gor Mahia. Lakini sisi FC Leopards saa hizi chini ya Ambani tunasema player ni nini ambayo unaleta kwa hii team. Hautakuwa tu hapa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya jina. Angalia goalkeeping department ya FC Leopards. Tukianza msimu tuliumia sana na goalkeeping department. But hats off kwa goalkeeper trainer. Angalia mchezaji kama Katasi. Huyu ndio ule Katasi ambaye niliona akibeba Golden Glove pale NSL akiwa anapiga save after save. Angalia kijana, tumefunga mabao 4, lakini anataka clean sheet. Ikikuja anapangua. Ikikuja anapangua. Tulikuwa tunaumia sana kwa sababu tulikuwa Ambani alikuwa alijaribu kwanza Katasi, akamwachilia, akajaribu Setuba. Setuba venye alicheza cheza, akileta leta ile madoidi ya Homeboys, tukamwambia tulia. Tukarudisha Katasi. Na ndio unaona tunafanya nini? Tunaendelea. Hao wakiwa na tamaa ya Brian Omondi ya Chan, sisi tukasema a, wacha tutumie kijana wa Nzoia Sugar. Kijana ametoka NSL, hao wanakimbilia nini? Chan. Mazao ya Chan ni gani? Kufungwa after kufungwa.
Swali la mwisho tu ndio nimlete Ukayamo pia sasa hajitetee. Swali la mwisho, umesema Football Gods wamekubali Ingwe wanabeba msimu huu.
Kabisa.
Ni ndio mkondo wa kwanza unaisha, tunaingia kwenye mkondo wa pili wa ligi. Na Football Gods wakibadilisha mawazo na waseme Ingwe wakose kubeba hii msimu, mtasema kocha aende au vipi?
Kitu ya kwanza, saa hizi venye tunaangalia Football Gods, Football Gods wanaandikanga maneno yao msimu ukianza.
Lakini unajua uzuri hawaambiangi mtu. Sasa ni watu ndio wao wanajaribu kujijazia.
Lakini pia wanasemekana lisemalo lipo na kama lipo laja.
Ilipo kabisa, linakuja.
Aha.
Fred Ambani Hatuwezi sema aende kwa sababu atachukua ligi. Mbona ufute mkufunzi ambaye atakuchukulia ligi?
Sawa.
Sawa, wachilia hapo. Au Kayamo, nataka kwanza uongelee Ingwe.
Yes.
Vile unaona Ingwe walicheza na Tusker na msururu wa matokeo mazuri ambao wanaendelesha kwa sasa. Unafikiria vipi Ingwe, unawaona vipi? Kuna wasiwasi wowote Ingwe wameanza kutishia watu? Unaona ni kama kuna uwezekano wakabeba ligi msimu huu ama wafikiria vipi?
In fact, bwana commentator, Ingwe is a good team. I can't run away from that. In fact, I love their set pieces. Yesterday, ilinibidi nitoke mbio mbaya kutoka Kisii, nikimbie Kisumu, nikakuja na flight sababu nilisikia tayari washanyanyua bwana Tusker Mlevi. Wameshamkula bao moja. Na vile dalili pia bado inaonekana huenda ukawa huyu jamaa atachapa Tusker mabao 5. Nikasema la, hapana. Hii lazima niende nione na macho yangu. Unajua pia mtandao inaweza kukudanganya.
Ndio.
Nikachukua ndege nikakuja pale haraka haraka. Oh, namba hizi ni vitu tatu nataka watilie maanani. I love Mr. Ambani. Ni mkufunzi anasikia maono. Kwanza kwa sisi maoni kutoka kwa sisi wenye wana nini.
Maoni.
Ambani adharau mtu. Ambani anasikia mpaka mkulima mdogo. Hii kitu tunaongelelea hapa. Ambani anafuatilia, anasikia point gani ya Rama amesema pale, point gani Osoro amesema pale, au kana ana nini. Leo hii vile tuko hapa, Ambani anajua tuko hapa. Oh, ana listen. Na for you to be a good leader, a good leader is a leader who is listening. Hiyo wengine wanaweza ona ni banta, lakini anachukua anasema hatuwezi kuwa tumesema points zote 100%. Lakini ile kidogo atakuwa amechukua akitumia, na tuchukue hiyo mienendo yake kama example. Ameonyesha na ametumia, ndio maana yake unaona zinaleta matunda. Number 3, 2, ile kitu inafaa tuigize kwa Ambani kabisa. Ambani is not a leader mwenye ana work alone. Totally he's working with the legends. Na unaona ukileta legends leo hii, umeleta legends kwa uwanja, au ndio role models of the young ones. Kuna mahali utasikia huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, na anawaambia ABCD. Inafanya hao vijana wataenda mbali. Wakimaintain hawa vijana, ile kitu pia inafanya FC wanavuma sana. FC hawajakuwa na mienendo ya kuuza sana than kununua. Wana balance. Ukiangalia msimu FC hata vile they are doing their sales of players, Wana rate ya kutoa na rate ya kuingiza, wana balance. Hawa vijana unaona leo hii Ambani anacheza nao. Hawa vijana wengi wao like 80% wamekuwa kwenye hii team. Na wamemold wakiwa together. Na hawa vijana wako na 3 Ds. Number 1, discipline. Discipline nasema nini? Hawa si vijana utapata mchezaji ametoka training, mchezaji ameenda kwenye ziara. Sababu ile kitu legends anawaambia hivi, mazee mkiendelea na hii discipline, baada ya game enda relax, enda angalia, kaa na wenzako, mdiscuss mambo ya ball, mtaenda mbali. Na hiyo ndio inapatia matimu zingine changamoto. Unapata siku hata hawa vijana wa FC wakibreak from the camp, huwezi pata huyu mchezaji wa AFC Leopards ati oh anakunywa Pipeline, ati oh leo hii ameenda kukunywa Kitengela. Huwezi pata mchezaji. And I love the boys for that. Ukweli useme. Na ndio manake hao vijana wako hivyo. Number 2, dedication. These young boys are dedicated. Kulingana na nini? Wale legends wako pale. Ukweli usemwe. You can't not be 100%, but wanajaribu. Kulingana na ile maadvice wanapewa pale. Dedication iko high iko to the par. They are very dedicated, they are very focused. Na mkishakuwa hivyo kama team, utaona matching yenu, formation yenu ndani ya uwanja, clicking. Hakuna mtu leo hii pale ukipatia Kelly Mwadada ati Kelly haizi cheza na Omune. Unaona? Wanaingiana. Ambani pia anajaribu mfumo fulani. Sio lazima ucheze namba fulani ati wewe umekaa tu hapa, wewe ni winger. No. Kesho tukipata winga mzuri kama wewe na kuna position unaweza cheza. What can you do good?
Despite the fact wewe ni winger, ni wapi kwingine unaweza cheza? Hiyo pia inafanya wanakuwa very focused. Alafu number 3, ile kitu inasaidia wanaingwe sana, inawasaidia sana. These boys, they are very young and they listen. These boys, they are dedicated. These boys, and the determination, they are very determined. And our boys hawakuji kwako ati sababu wewe unacheza wapi. Our boys wa AFC Leopards, my friends, I'm telling you for a fact, they don't work with history. Wana treat kila game as a new game. Ile wamecheza imetoka, that's a bygone story. Wana treat hiyo game, hawataki kujua uliwachapa last ama ilienda aje. This is the game. Na unajua ile formation vile wali treat Gor Mahia is the same way wali treat nini? Wali treat Tusker.
Unafikiria wanaweza kabeba ligi msimu huu?
Wakiendelea na mashabiki yao wakiwacha vierehere na pressure, wanaweza beba league. Na hii kubeba league is very challenging. It's very challenging because saa hii vile league inaendelea, kama mutaleta mchezo, mutabadilisha mienendo asua kwenye flanks. Mid wamecontrol kwenye flanks. Kama jana kuna kosa zingine ndogo ndogo nilikuwa naona AFC Leopards wangefaa kuchapa Tusker 6-0. Lakini there were some petty chances walikuwa wanapoteza. Lakini hii league FC wakiendelea hivi watamaliza not only kubeba league, watamaliza in a better position yenye hawajaimaliza. And hii league itafundisha AFC Leopards nini? Oh, God willing, I wish you guys all the best. Mimi pia niko kwa league, mkibeba ni shemeji, hiyo league iko nyumbani. Tukibeba Gor Mahia wakiwa juu, AFC wakiwa juu na wanafuatwa na Gor. Hii league is very competitive league na tuta enjoy. Na it is very interesting. Ya mwisho, hii league itafungua macho hata asua mafans. Sababu ukiona ile kitu pia inafanya AFC Leopards wa win sana. The 12 man. Fans wanajitokeza kwa wingi. Alafu mchezaji akiona mmetoka kwa wingi, ana feel hiyo, at least anapata some motisha. Hiyo ndio at least wakiendelea hivyo. Na msiogope hata game ikienda Mombasa. Mkisikia game inaenda wapi? They don't care. They're coming. Bwana AFC hata kama wanakuja wangapi, wanakuja na hiyo ndio inawapatia win.
Sawa, bado nikibakia tu hapo kwako, nikisalia kwako. Gor Mahia walienda kule Gusii na wakacheza na Shabana wakatoka sare tasa. Unafikiria ni kipi kinachoendelea katika Gor Mahia, katika timu ya Gor Mahia, na mbona matokeo ya Gor Mahia hayako consistent? Leo sare, kesho kupigwa, kesho ingine kushinda, na kuna wasiwasi wowote kwamba msimu huu tena Gor Mahia huenda ikaenda bila kubeba kutua taji la ligi kuu nchini?
Samahani ndugu yangu bwana commentator, hiyo ni ndoto ya mchana. Na utoka hapo kwa hiyo ndoto yako ya mchana. Gor Mahia ndio watabeba hii league. Wewe ulisikia wapi? Uliona wapi ati Gor Mahia nini?
Sawa, kabla hujaendelea, wakati muongelee FC kwanza, sauti yako kwanza haikuwa juu.
Remember, kuna kitu ukisema bwana commentator inanidunga.
Subiria, na ukasema huenda FC wakatoa taji la ligi kuu nchini. Tena sasa hivi unasema ni Gor Mahia. Nataka kuelewa nini kimebadilika hizo dakika mbili?
Oh, bwana commentator, tema hiyo mate kabisa. Sababu mimi vile inadhihirika ya kwamba sikia, mtoto yako hata kama ni mwizi ni mtoto yako.
Mimi nakuuliza swali. Mimi nimeuliza swali.
Hata leo hii ukipewa kisu, ingia pale kwenye bucha ukate nyama, utakata mfupa, utakata steak. Not knowing, sikiza, sikiza, sikiza tu.
Si umeniambia, umeniuliza hivi, sikiza, au kama sikiza, umeniuliza nikipewa kisu niende nikate nyama, nitakata mfupa. Mbona nikate mfupa na umesema nimepewa kisu nikate nyama? Sijapewa nikate mfupa.
Not only knowing that, hata hii mfupa unawacha iko na afya njema sana kwa afya yako.
Dogi.
Sio sio dogi.
Hiyo ni dogi.
Hii hali ya mfupa, unaona hizi bones, hata wachezaji wanajua ni mzuri, wachezaji wanakunywaga supu. Haya, umeniuliza swali mboga sana. Mbona nasema Wanakogalo watabeba? Wanakogalo ndio wenye ligi. Mbona nasema hivi? Bwana, si rahisi, enda hata Ulaya. Uliza mandugu zangu Huko hakuna mtu mwenye amebeba title 21 times hapa Kenya. Ni only Gor Mahia. Alafu ilituuma sana. Kumbuka ligi ilituacha. Kumbuka ligi ilituacha. Wakati ligi imetuacha, ligi ikateleza kwa mkono yetu, ikaenda. Wewe unataka tujitokeze tena raundi hii, tukubalie ati kuna mtu mwingine anatoka hapo anapanda juu ya miti anakuja kutunyang'anya nafasi ya kuchukua ligi? Haiwezekani.
Lakini matokeo ya Gor Mahia yanasuasua.
Sasa hapo ndio nakuja. Challenge tumekuwa nayo ndani ya timu. Hiyo siwezi kataa. Challenge tumekuwa nayo. Challenge tumekuwa nayo. Unajua by the time umesajili wengi, umesajili watu wapya wengi, usipokuwa kitambo mguu ingiane, kitambo waweze kuwasiliana, mawasiliano ya mpira ikuje, ingiane kabisa, alafu inaletaga challenge. Alafu number 2, injury ina cost hizi ma teams. Injury ina cost teams zaidi. Number 3, wana Ingwe wamefanya kitu mzuri na ina set a good example to us as locals. Tupatie pia our local coaches opportunity, hata kama sio coach, akuwe assistant coach. Hii ndio challenge ina tunini. Alafu ya namba 3, Gor Mahia hawajazoea kubeba ligi na Mwafrika. Si kawaida yetu.
Kwa hivyo unasema kuna uwezekano Gor haitabeba ligi kwa sababu wana Mwafrika.
Hapana, tutabeba lakini hatujazoea. Hatujazoea kubeba ligi na Mwafrika. All along unajua sisi ndio wazungu waliobaki. Sisi ndio wazungu waliobaki, hata mashemeji wanajua. Lakini hii ligi tutabeba. It's only that. Hii league si ati iko pale juu ya meza tuende tuchukue. Only if we work extra hard and we work smart, tuko na opportunity ya kubeba league. Second leg. Na hatuwezi brag ati we are number 2. Unajua hizi timu zote akienda kucheza na Gor, akichapa Gor Mahia anaona tayari amebeba league. Na hiyo ndio mentality ya hizi matimu ziko. Kama AFC Bomet, siku ile walichapa Gor Mahia bao 4, walituchapa, ukweli useme. Walituchapa bao 4. Uliona nini next? Tayari wakapata sponsor. Gor Mahia ukichapa lazima kukuwe na mabadiliko ndani ya nyumba yako. AFC Leopards walichapa Gor Mahia. Ni nini, matunda gani unaona leo? Najua hii itauma wengi, lakini hiyo ni ukweli. Baada ya kuchapa Gor Mahia unaona nini? Mazee, kama tumechapa Gor Mahia tunaweza chapa kila mtu. Na ukaona hiyo motisha imefanya AFC Leopards wako leo hii wako juu ya jedwali na points 3 mbele yetu. Hatuwezi sema ati bado tuko na games 2 in hand. Nani anajua hizo game 2 tuko nayo in hand, lazima tuna win zote. Kila game yenye iko mbele yetu we will deal with it as we need.
Sana.
Then we don't want to work with history. Na hii ndio maana yake tulidraw na Shabana. Shabana jana, umeniuliza swali ndani ya Shabana. Shabana tulikuwa nao, tulikuwa tunacheza jana. Ilituendea vile ilienda mrama. Na unajua wana Shabana ni watu wa hardware. Sisi pia vile tuliona, unajua fans vile tuliona marungu vile ni tense ikakuja ndani ya wachezaji. Wachezaji wakatense kidogo. Na Mazinga Umbwe pia hatuwezi kubali au hatuwezi nini 100%. Kuna vile mambo moja mbili ilifanyika ambapo siwezi rely nayo 100%. Iko mpira ilitoka ndani ya uwanja, ile ilirudi ni tofauti. Hiyo ndio kitu, lakini history wale rely kwa history.
Auka yamo, hamna, wacha superstitions kwa mpira wewe.
Wakasema sikiza. Sikiza. Wakasema Gor washachochapa vile ukanasema. Tumekutana nao mara 4, jana ni mara ya 5. Tumewachapa Kasarani moja. Tukaenda Kisumu tukawachapa. Umenipata?
Ndio.
Tukarudi Machakos.
Ndio.
Tulikuwa tunawachapa. Morrison akakuwa red carded. Dakika ya mwisho mwisho wakapata bao, which means hapo tulipiga draw. Tukaenda kwao last season. Tukaenda kwao Sylvester aona Kenya kimakosa, kona inapigwa pale, ndio hiyo ya kichwa, tukawalaza bao 1-0. So vile tumekutana nao mara ya 5, tumewashinda mara ngapi? Tumewashinda mara 3. Tumedraw mara 2. Hakuna siku wana Shabana wamechukua points kwetu. The best Shabana wanaweza fanya kwetu is the worst wanaweza fanya kwao, bwana commentator.
Asante sana Rama.
Vipi?
Ingwe pale mnaongoza jedwali, mnafuatwa na Gor Mahia ambao hawajacheza mechi moja.
Mbili.
Moja, hiyo ingine bado ni mechi ambayo ina kesi.
Abandoned.
Gor Mahia hawajacheza mechi moja. Kila siku tunasema hapa na nakumbuka ile wakati mwingine nikikwambia hapa kwamba mechi ambayo hujacheza huwezi hesabu, maana hujui matokeo yatatokea vipi.
Yes.
Kwa hivyo FC wanaongoza na point 3. Mna wasiwasi kivyovyote vile kwamba Gor Mahia inaweza ika pull something off ama mnawatreat aje?
Hatuna wasiwasi sisi, maanake Gor Mahia ni timu nzuri, lakini mimi ukiniuliza kiuhalisia, Gor Mahia msimu huu wana timu nzuri. Na nilisema ile wakati tulikuwa tunasajili, unajua usajili ndio kila kitu.
Ndio.
Gor Mahia wameingia kwa ile mfumo ambao kama AFC Leopards ilikuwa nao, kuchukua wachezaji wengi. Unaelewa? Unaweka, unajua unaposajili wachezaji wengi maisha kila siku unaanza upya.
Chelsea ya Kenya.
Yaani hakuna siku ambayo utakuwa na mwendelezo. Lakini hilo jambo kama sisi tumekuja tukarekebisha. Maana AFC Leopards kwa sasa hata huwezi ukasikia jina. Si tumemtoa yule Msudan amereleasiwa. Tumesajili beki mwingine kimataifa kutoka Ivory Coast. So mimi kikosi ambacho niko nacho kwanza kinanipa matumaini ya kwamba nakwenda kuchukua ubingwa. Na lisemwalo lipo. Unapotembea katika pembe zote za nchi hii ya Kenya na nje ya Kenya, mtu anakuambia hii msimu ni AFC Leopards.
Ndio.
So maneno kama haya yakiingia wakiweko pamoja, kila mtu anasema yani ile nia kila mtu hawa watachukua ligi, hawa watachukua ligi. Unapata inakuja inatokea inakuwa ndio hivyo. Kwa hivyo sisi hatumuogopi Gor Mahia, hata akishinda mechi yake ya kiporo ambayo yuko nayo moja ambayo akicheza, unaona hata kama ndio na alama tutakuwa
Mabao.
tumeshikana.
Mashikana alama, mabao tu ndio itakuwa yanawatawanyisha.
Umesema about consistency, ile mwendelezo wa ushindi. Sisi tukiangalia unapata ndio tunashinda moja, lakini tunashinda tatu ama nne.
Ndio kweli.
Tukiangalia katika taswira hizi mbili, basi huenda mimi nina mwepo mkubwa sana kuchukua ubingwa. Juu Gor Mahia anashinda moja, anatoa sare moja, anapigwa nyingine.
Sasa anapigwa nyingine.
Sasa ni lazima wajikamue vile ndugu yangu amesema, usajili timu ukitaka iwe nzuri kwanza usikasajili majina. Gor Mahia nadhani upande wa scouting kidogo msimu huu wamelala. Maanake hawakuwa wamezoea mambo kama haya. Wanachukua wachezaji wengi na bado unaendelea kama mtindo unaendelea kukua bado katika hili dirisha la usajili. Maanake kocha anasema nataka kuleta huyu, huyu, inakuwa ni shida. Mimi ukiniuliza kimimi, kipindi mzunguko wa pili ni vyema kusajili wachezaji wa ndani. Hata ukiangalia katika nchi za Uagadu zile kama Uingereza, Spanish na kila mahali, katika usajili wa Januari ukichukua wachezaji wa ndani. Hivi sasa AFC Leopards wako na mazungumzo ndani na wachezaji kadhaa wa ndani, mshambulizi mmoja na mchezaji wa kati mmoja. Maana sisi hatutaki wachezaji wengi. Usajili kama ni wengi sana tena itakuwa ni 4 msimu huu.
Yeah.
Katika hili Januari tunachukua wachezaji watatu wanne peke yake. Tunaongeza kwenye timu. Kwa hivyo sisi tunaongeza depth ambayo tuko nayo, tunaongeza nyingine la kuja kumaliza. Na mimi nakuhakikishia ligi hii tunachukua ndugu yangu. Tutaketi naye hapa hapa.
Christian, una wasiwasi wowote kwamba Gor Mahia ako nyuma yako, anakupa pressure?
Kitu ya kwanza sina wasiwasi na Gor Mahia kwa nyuma yangu. Gor Mahia hanipi pressure. Gor Mahia wakati walifeli pale msimu ulikuwa unataka kuanza. Waliporuhusu Owalo akuwe ni yeye anawafanyia signing. Najua Gor Mahia hawakufanya signing, ni Owalo alifanya signing. Angalia hata unveiling ya players ilifanywa wapi? Kwa ofisi ya Owalo. Ulikuwa unaona kabla hata Gor Mahia page post wamesign player, Owalo asha post. Mara niko na mama ya Kibwage, mara niko na mama ya Rani. Unaona vitu kama hizo? Yaani politician ana unveil player kabla ya timu. Hiyo ni kumaanisha nini? Waliachia Owalo politician afanye signing. Hapo ndio mvua ilianza kupigia Gor Mahia. Jambo la pili, wamewekewa game mbili ya kiporo. Ingekuwa sasa hivi ni AFC Leopards ambayo ilikuwa inacheza pale Dandora na Nairobi United, hiyo kesi ingekuwa iliamuliwa kitambo. Lakini sijui mbona hii ya Gor Mahia imecheleweshwa. Ingekuwa AFC Leopards tungekuwa tushanyang'anywa pointi kitambo. Na the more wanakalisha hiyo kesi, the more pia wana affect title race. Nataka kuambia FKF iharakishe hii maneno ya Gor Mahia na Nairobi United. Kama ni Gor kunyang'anywa pointi, wanyang'anywe mapema. Kama ni kupewa, wapewe mapema. Tujue hesabu inaenda namna gani. Hiyo game nyingine ambao wako nayo in hand, ukiangalia hii timu ya Gor haina consistency.
Hata players wao wenyewe hawachezi ile mpira ambayo nilikuwa naenda kuona Gor ikicheza na AFC natetemeka kidogo. Sasa hizo najua Gor hata nikisikia hata inacheza na timu gani, niko sure labda wa win kibahati ama wapige sare. Nilikuwa naambia hata huyu ndugu yangu jana, huko huko after tumepatana na yeye Nyayo, nikamwambia mimi nilijua mtapigwa draw. Kwa sababu gani? Kwa sababu Gor Mahia haina yule ukakamavu. Imeleta players wengi. Ni kama wewe sasa ndugu yangu kwa ndoa, uko na watoto wa nje wengi zaidi, umezaa huku, umezaa huku, umezaa huku. Hao watoto hata ukiweka pamoja wako na tabia tofauti tofauti. Kuna tabia ya wizi, kuna tabia ya nini. Hiyo ndio timu ya Gor Mahia iko nayo.
Toa mfano na huyu.
Gor iko na hiyo tabia, imeleta watoto wa mama tofauti tofauti wapi? Kwa timu. Sasa tabia za wale players zimekuwa mingi sana. Gor haina nidhamu. Ndugu yangu anajua hivyo. Players wa Gor sasa hivi hawana nidhamu. Ndugu yangu ameongelea players wa FC, utawasikia mara wameenda huku klabu, wameenda huku, lakini kesi kwa Gor Mahia zipo. Hata huyu Austin akiwa FC Leopard alikuwa kijana mzuri, alipoenda Gor Mahia ndio tabia ya kukosa nidhamu iliingia. Unakumbuka wakati wa CHAN Austin aliwekwa kando kwa sababu gani? Austin alikuwa mlevi. Hiyo inakuonyesha Gor Mahia kama team haina hiyo nidhamu.
Physical fitness. Physical fitness. Haikuwa mlevi tafadhali ndugu yangu. Haikuwa mlevi.
Juzi juzi tu tumeona wachezaji wa FC wa Gor Mahia akipata ajali. Pole sana kwao. Nini ilisababisha hiyo ajali? Nisiende hapo. Nini ilisababisha hiyo ajali?
Tafadhali ndugu zangu tusikuje na porojo.
Si porojo.
Ajali ni ajali.
Kwanza
Ajali ni ajali. Leo hii mtu amefanya ajali na ndege. Mtu amefanya ajali na meli.
Nimeuliza ndugu yangu.
nina hiyo picha, lakini kweli kwamba uga katika steering ile ya gari kulikuwa na chupi la mwanamke.
Ah, iko
Exactly.
hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Ni nini? Hiyo
Kweli bro.
Hakuna kitu kama
ni kukosa nidhamu.
Ni kweli bro.
Hii timu haina nidhamu, ndio maana hata mimi huu msimu sina wasiwasi na Gor Mahia. Labda hata nifikirie hata Nairobi United, lakini Gor Mahia saizi kwa kiwango cha FC Leopard ni kutudharau FC Leopard ukituambia ati mtu ambaye tunapigania naye taji ni Gor Mahia. Hiyo itakuwa madharau. Unalinganisha FC Leopard ya sasa hivi na Gor Mahia. Timu ambayo inalazwa na APS Bomet. Nimekuwa Bomet juzi, Bomet ikianzishwa. Bomet ilikuwa inabeba mafans kwa lori yao wakienda kucheza hao players. Mimi nimechezea APS Bomet nikiwa mwanafunzi chuo kikuu cha Bomet jana hii, alafu wamekuja kupiga Gor Mahia. Wananiambia hii ndio timu ambayo napigania nayo kikombe. Timu ambayo mimi saizi ni legend.
vile vile Kariobangi Sharks.
Mimi ni legend wa APS Bomet.
Kariobangi Sharks.
Mimi ni legend wa APS Bomet.
Mimi nilipiga wewe ulifanya aje? Kariobangi Sharks. Duniani ya ball.
Bidiko.
Nikiwa mwanafunzi chuo kikuu cha Bomet, nilichezea Bomet. Alafu hiyo hiyo Bomet imekuja kupiga nini? Gor Mahia. Alafu unaniambia Gor Mahia ambayo inapigania na FC Leopard kikombe.
Ndio nakuuliza.
Turudi jambo la tatu. Gor Mahia venye ndugu yangu amesema, yeye ni wale watu ambao wamezoea kutumia pesa mingi kubeba kikombe. Angalia saizi wameendea tourist kule sijui Ghana. Jamaa hata haelewi Kenya ni nini.
Huyo akuli Pasaka hapa Kenya.
Hey, haelewi hata Kenya ni nini.
Apiki Pasaka huyo mimi nakwambia.
Eh? Huyo akiulizwa swali anasema, "Oh, I knew Shabana will be a difficult game. I knew the pitch will be so difficult to us."
Anasema they are playing, they are of the play, they
Hey.
Oh,
Hey, unaona?
play.
kidogo kidogo, mpe muda, mpe muda.
Yaani yeye anaenda na rumors ambaye ameambiwa. Coach badala ya kufanya utafiti wake anasema "I was told." Hiyo ni kitu ingine mbaya sana. Mimi nikisikia Ambani leo hii akisema "I was told that Tusker will be difficult to play," nitakasirika sana. Coach inafaa aseme nilijua, afanye utafiti wake. Umeleta technical bench kutoka Ghana. Huyu jamaa hata huko kwao Ghana timu inacheza Division 5 haiwezi pea yeye kazi. Halafu ndugu zetu hapa Gor Mahia Kogalo wameenda kuchukua huyo
Ni mpishi wa fufu.
We.
mtu, wamempea pesa mingi, wamempea mansion na unaangalia hakuna matokeo. Watafuta coach kabla season iishe. Wakati wanafuta coach wana lose momentum. By the time huyo coach wanaleta mgeni ashike kasi, FC ishachukua kikombe. Alafu si unajua hata ofisi ya Freemason ilifungwa hapa Nairobi. Sasa Gor Mahia saizi hawana makali. Ofisi ya Freemason ilifungwa.
Na ule mganga wao wa vijana, ule mama mwenye matiti moja alifariki.
Alikufa.
Hii yote ni uvumi. Hii yote ni uvumi.
Christian, ukimalizia sasa, una yapi ya kuambia mashabiki wa AFC Leopards? Unaweza angalia kamera uambie mashabiki wa AFC Leopards.
Mashabiki wa FC Leopards, nataka niwaambie huu ndio msimu wetu wa kwenda Cairo.
CBD after every game tutaoccupy CBD. Na kama kawaida wanasema hakuna Nairobi bila AFC Leopards. Nairobi ni ya AFC Leopards. Hizi timu zingine zote ni kelele tu. Bila AFC Leopards hakuna Nairobi. Kencom ni yetu. Niliona siku nyingine ndugu zangu wamejaribu kwenda pale mkutano Kencom, naambia mafans wa Kogalo, jamani tuachieni Kencom yetu. Msilete uganga wenu pale Kencom tuanze kupoteza mechi. Sisi Kencom ni yetu na tutaendelea kupiga isukuti yetu pale Kencom, na mafans wa AFC Leopards tunajua hii msimu ni msimu wetu kabisa. La mwisho nikimalizia, nataka kuambia management ya AFC Leopards, jamani tuletee jezi ya msimu huu. Tunataka tung'are nazo. Hata kazi mimi niliachana na suti, saizi ni majezi. Kama si jezi ya AFC Leopards, niko na jezi ya branch ya Fedha Branch. Kwa sababu najivunia timu. Watuletee jezi, tumeweka pesa, game ya Mombasa tushajaza gari, tunaenda kuona kina Fatuma tukishapiga ushindi.
Asante sana. Okayamo.
Asanteni sana. Mimi wacha nianze na wanakogalo. Ni jukumu letu kama fans ku make sure, na nimefurahia sana ile desturi na ile mfano njema tulionyesha pale Gusii, Dela Gusii Stadium, ilifurahisha wengi. Tulijitokeza na tuendeleeni kujitokeza, we support the team, na hiyo amani idumu. Sisi vita ya mawe tuliwacha. Nashukuru pia tukienda kwenye lango, tukitaka kuingia kwa stadium, tulipeni gate, tufanyeni mobilization, to support team, na hivyo ndio tutaweza kuendelea. Kwa wachezaji wetu, tuonyesheni teamwork. Ushindi inawezekana, nothing has been lost. Hiyo ushindi ni yetu. Wacha niongee na wafuasi wa AFC before niende kwa wanashabana. Mandugu zangu mashemeji, mumeonyesha ishara njema, na tukiendelea hivyo, sisi ndio tuchukue hii mwongozo hizi matimu zingine changa wakuja waibe kutoka kwetu. Amani, virugo tuliwachana nazo kitambo. Hiyo amani, na ndio tutaweza kulinda hizi stadium zetu bila vurugo. Tukiweka vurugu mbele, utapata hizi uga zetu, oboli yetu ya hapa nchini haitadumu, na hivi ndio manake wana Tanzania wanatushinda. Tujitokezeni kwa wingi. Wacha niongee pia na ofisi management. Nyinyi pia jitokezeni, ya mahali mnataka kutu involve kama fans, we are ready, we support the team. Vile tunafanya tuna grow pamoja kama team. Amani, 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 amani milele. Wanashabana, asanteni sana kusikia wito langu. Nilisema hii ni timu ya hardware. Wachaneni na rungu, wachaneni na panga. Asanteni kunisikiza, na tuendelee kudumisha hiyo amani. Sisi wote ni watu wa familia moja. Ukiniumiza leo, na mimi ndio kesho nitapanda hiyo gari yako. Nikikuumiza, na wewe ndio utapata nipatie hiyo biashara. Vile vile mnajua sisi tuko na mandege. Nani atapanda hii ndege yetu? Tafadhali tudumishe amani, amani, amani milele. Na tuonyeshe wana Nairobi, wana Nairobi boys. Hii ni mambo na ball. Ball usiweke kwa kifua. Wacha nikuje sasa kwa FKF. Mazee, muna tudrain, munaharibu ligi yetu. Kama kosa imefanyika, fanyeni uamuzi ya halahala, ndio itaweza hizi team tujue state yetu ni gani, tunaongeza pressure, ni wapi tulikosea, na discipline ifanyike. Nikialikwa ugenini, mimi naenda kama mgeni. Juzi jana wana AFC Leopards walialikwa na Tusker, pesa ilipatikana. Please, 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 mekini ruling haraka haraka na zikuwe harsh decision, zikuwe discipline kwa watu wengine wanakuja. Mtu asikuje na goons for hire, mtu asikuje na goons wakuja ati watulinde. Sisi wenyewe tunaomba, tunaweza kujichukua skani ya sisi wenyewe na tujilinde sisi wenyewe. Hatutaki hata kulindwa na mabouncers. Sheria zifuatwe, sheria ndio inatuguide. Na asanteni, asanteni, tujitokezeni kwa wingi, tulinde viwanja zetu, tusiingie na panga, tusiingie na rungu, tusiingie na mawe kwenye uga wa mpira. Asanteni.
Rama.
Watu wangu wa AFC Leopards, lisemwalo lipo na kama lipo laja. Mbingu yote imesema tunachukua ligi msimu huu. Malaika mbinguni tik, Mwenyezi Mungu tik, dunia nzima tik. Kwa hivyo msimu huu tunakwenda kuchukua hii ligi, na naambia wafuasi wangu AFC Leopards, tuzidishe vile tumekuwa tukija uwanjani, tuzidishe hivyo hivyo. Nafurahi sana kuona mechi ya tarehe 7 ya Mombasa tayari magari 70 zimeshajaa. Na tunaambia watu wa Mombasa, hoteli zote muandae chakula kingi, sababu Watu wanamwagika kwa tarehe 7, na hii inaonyesha kwamba tunapenda timu yetu. Tunawaambia kila mmoja wa nchi hii, hata na serikali, kwamba watayarishe a golden cabinet ya kuweka kikombe AFC Leopards ya ligi. Maana msimu huu ndio ile msimu ambao kusema ndio hii msimu wenyewe, na nina imani ya kwamba tunakwenda kuwa mabingwa wana Ingwe. Kwa hivyo tudumishe amani uwanjani, tudumishe mapenzi uwanjani na tuendelee kusupport timu yetu kwa udi na uvumba. Ingwe hoye!
Oye.
Kogalo hoye! Kogalo TV! Gor Gor Mahia!
Riswa!
Pepo chafu.
Kogalo
Riswa!
Pepo chafu.
Gor Mashemeji ywakni Kijemo Gor Gor Mahia Kogalo yo Gor timbe koka ywakni Kogalo Gor Gor Mahia Kogala yie Gor Mashemeji ywakni.
Riswa! Napiga anthem yetu. Napiga anthem. AFC Leopards Ingwe, AFC Leopards, AFC Leopards Ingwe, AFC Leopards, AFC Leopards Ingwe, AFC Leopards, ours forever. Ingwe, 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 ours forever.
Asanteni sana, asanteni sana, ladies and gentlemen, asanteni sana for being with us. This was Big Sports Africa. I was your host, Esco Inoja. Thank you. Until next time.